Mimi vile mnajuanga hapa, mimi ni supporter William Samoei. Mimi kitu ambayo nawaomba peke yake, kitu ambayo nawaomba mfanyie mimi peke yangu, kama mtakubali, mtu ambaye anataka mrudishe term ya pili peke yake ni William Samoei Ruto.
Awe toka.
Lakini hao wakora wengine wako hapa juu yote, nataka wote waende nyumbani, walime na wale wako nyumbani. Hiyo ndio siasa ambayo tunataka. Hiyo ndio siasa ambayo tunataka come 2027, because hao ndio wafanye kazi ambayo inatakikana. Tuko na wabunge, tuko na gavana, tuko na senator, tuko na MCAs. Hata mimi juzi nilisikia ati kuna ma MCAs hata mtu hawezi andika jina lake. Na hiyo wewe umepanga line asubuhi, baridi imekupiga, MCA umechagua mtu ambaye ni bure kama tumbo ya pusi. So mimi nataka niwaambie hapa, mimi kama engineer nitakuwa mstari wa mbele. Ndio maana mimi sipendangi siasa ya madharau, sipendangi siasa ya matusi. Watu wameongea, engineer juzi ulikasirika, wameongea vibaya juu ya serikali. No, mimi siongea vibaya ya serikali, mimi naongea ukweli. William Samoei Ruto hapa kwa ground, kuna wale wengine wanatutuma, nao wananchi lazima wapate ile kitu ambayo wanataka. Na mimi kama engineer nikitembea hapa nje, nikitembea, haki ya Mungu nitasikia kama hii ndugu yangu, hata kama niko kwa serikali nikitembea, ataniambia engineer, kumbe ni support serikali ambayo inafanya nini? Inafanya maendeleo. Si kukaa tu. Wakina John Mbadi nani Opiyo Wandayi, yeye kazi yake ni kukimbia na ndege ndui.
Oparanya.
Paranya ndui, sasa wako Mombasa huko.
Paranya kuna.
So mimi nataka niwaambie, mimi nataka niwaambie, Opiyo Wandayi, wewe kimbia na ndege, lakini ujue sitima hakuna Siaya.
Ni ukweli.
Kimbia na ndege, lakini ujue insecurity iko pale Malimoso, pale wanatoka pale.
Lakini mimi juzi nimeona bwana.
Kimbia na ndege, lakini ujue sisi kama wananchi ambayo wa ODM kama sisi ambao tulikuweka wewe umekuwa hapo, hawa wananchi hawana kazi. Ya mwisho nikimaliza.